Najua mabinti wazuri kama nyie natakiwa muishi na watu wazima kama sisi.
Ukijiangalia uzuri wako mwenyewe ni jibu tosha kwamba lazima usumbuliwe.
Mbona jana umenzingua?
Sijakuzingua, sikiza nikwambie mpenzi wangu.
Dada.
Dada nini? Nitakuacha na maisha yako, lakini kumbuka hiki ni kijiji, alafu wewe umekuja juzi.
Unasemaje wewe?
Ndio nakwambia.
Madadia huyu huyu.
Najua ni pesa, na ndio maana mimi mwenye pesa nimeamua kukusimamisha hapa na kukueleza haja yangu.
Alo, acha masuala ya ajabu, umesikia? Baba, acha masuala ya ajabu.
Muulize mdogo wako.
Afande. Afande, samehe afande. Afande, sio matarajio yangu.
Sura unanisikia kisu mimi babako?
Sasa nachokwambia, Madadia ameathirika.
Unasemaje?
Yaani mambo yote hayo haipaswi kukaa kimya, lazima tumwambie baba kuhusu haya.
Ndio maana nikaja kuulizia hapa Madadia kama yupo ndani, niambie kama Madadia yupo.